Na tukisalia na taarifa za tanzia, mumewe waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed Khalid Ahmed mapema hii leo mwendo wa saa 11 asubuhi alimaliza safari yake ulimwenguni akipokea matibabu katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi kufuatia ugonjwa wa ghafla katika kipindi kifupi. Waziri Amina Mohamed anaomboleza kifo cha mumewe miezi michache tu baada ya kakake Ismail Mohamed Jibril kufariki.
Familia ya mwanabiashara Khalid Ahmed ambaye ni mumeo waziri wa michezo Amina Mohamed imethibitisha kifo chake mapema hii leo. Kulingana nao, Khalid amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi na alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Karen jijini Nairobi. Kwa mujibu wa msemaji wa familia, Khalid alifariki saa 11 asubuhi. Viongozi tofauti tofauti nchini wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wametuma risala zao za rambirambi kwa familia ya Waziri Amina Mohamed na kumtaja Khalid kuwa mtu muungwana aliyekuwa nguzo kuu ya familia yake. Katika ujumbe wake, rais amesema nikinukuu, "Natuma risala zangu za rambirambi kwa Waziri Amina, wanawe, ndugu na jamaa wanapoomboleza kifo cha mwenda zake Bwana Ahmed." Mwisho wa nukuu. Rais pia amemtaja Khalid kuwa mwanabiashara hodari ambaye mchango wake hasa katika sekta ya uchumi utakumbukwa. Naibu Rais William Ruto kwa upande wake naye amesikitishwa na kifo cha Khalid Ahmed akisema ni mwanabiashara aliye na kipaji ambaye alijitolea kuinua maisha ya watu kupitia mipango ya uwajibikaji wa kijamii. "Nimesikitishwa na kifo cha Khalid Ahmed, mumewe waziri wa michezo Amina Mohamed. Alikuwa mwanabiashara mwenye kipaji aliyejitolea kuinua maisha ya watu." Mwisho wa nukuu. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na Mama Ida nao wametoa risala zao za rambirambi kwa familia na kuwafariji kuwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Waziri wa Utalii Najib Balala naye amemtaja Khalid kama mwanamume shupavu ambaye alikuwa mkarimu kwa wote. Khalid Ahmed amezikwa hii leo mwendo wa mchana kulingana na kanuni za dini ya Kiislamu. Caroline Kimwele, KUTV.
Naam, na sasa tuingie